Inawezekana ikawa tu poa kwa sababu mimi sioni kama kuna shida, afu ukizingatia Yanga si ndio mwenyeji wa mchezo, na ukiangalia mara nyingi michezo yao ambayo ni mikubwa, michezo ambayo ni ya kimaamuzi zaidi, ni michezo ambayo huwa wanapendaga kuibatizaga majina ya wachezaji. Kwa mfano unakumbuka kipindi kile walishai kuitaga, kuna mchezo mmoja ulikuwa ni walicheza Yanga dhidi ya na CR Belouizdad kama sikosei. Kuna jina walitoa sijui ni Bakadei sijui kuna Bakadei he Pacome Day. Kwa hiyo ni kitu cha kawaida tu kwa timu hizi mbili, Simba na Yanga. Sasa Yanga, kwa hiyo nafikiri hata kuita Damaro Day sio shida kwa sababu wao ndio wenyeji wa mchezo, kwa hiyo sioni kama kuna tatizo.
Lakini ukiangalia ni dabi ya Kariakoo.
Ya, nafikiri ni ubunifu tu, ni ubunifu na binafsi yangu naona ni ubunifu mzuri wala sio shida. Kwa hiyo kuita huo mchezo kwamba ni Damaro Day, kwa sababu kama unakumbuka vizuri, nitakwambia kitu kimoja kwamba kama unakumbuka kuna kipindi walipochezaga Simba na Yanga, wale mashabiki wa Yanga kusema kwamba hii mechi tuiite ni sijui ni wazee day, sijui tuikabidhi kwa wazee. Kuna jina fulani ambalo lilitokea kwamba hii dabi ni ya wazee, kama sijui kama unakumbuka. Kwa hiyo hata hivi kuita Damaro Day sioni kama kuna shida, nafikiri tu ni ubunifu na ni kitu ambacho hakina tatizo kabisa.
Unaona mchezo Simba ama Simba wewe waende kama timu ya pili kwa Yanga?
Yes, na mimi kwanza siuoni kama mchezo mwepesi, nauona kama mchezo mgumu kwa pande zote mbili, lakini umezungumza kwamba unafikiri Simba labda waingie kama timu ya pili. Nitakwambia ndiyo. Kwa sababu gani? Kwa sababu Yanga mpaka sasa hivi ukiangalia kwenye hata ile head to head au wamekutana mara ngapi labda kwenye ligi, wamekutana mara ngapi sio kwenye michuano yote, Simba amefungwa mara sita mfululizo kama sikosei kwenye michezo yote, na maana Simba hajawahi kushinda hata mchezo mmoja. Kwa hiyo tafsiri yake nini? Tafsiri yake ni kwamba Yanga wana timu bora kuliko Simba, na huo ndio ukweli. Kwa hiyo nafikiri Simba kwenye huo mchezo wanachotakiwa kufanya ni nini? Wao ni kuingia kama timu ya pili, wawaheshimu Yanga. Yanga sasa hivi wana timu nzuri na waingie kwa nidhamu kubwa. Kwa sababu gani? Kwa sababu wenzao tayari wameshadhihirisha kwamba sisi tayari tuna timu bora tofauti na nyinyi, kwa sababu sasa hivi Simba nafikiri ni timu ambayo bado inajitafuta, ni timu ambayo bado haijajipata. Yanga timu yao tayari imeshajipata, huu ni msimu wa tano, wapo kwenye ubora wao ule ule. Kwa hiyo huwezi kusema kwamba Yanga aingie kama underdog, sio kweli. Kwa hiyo nafikiri Simba wao of course kwenye hiyo michuano mingine wanahesabika kama ni wakubwa, lakini hii ni dabi. Umeona? Kwa hiyo wanatakiwa kuingia kwa nidhamu kubwa sana, lakini kwenye hii mechi nafikiri Simba Sports Club wanatakiwa kushinda zaidi. Yaani huu mchezo unauhitaji kuliko Yanga kwa sababu wakifungwa na mechi hii itakuwa ni mechi ya saba mfululizo wanapoteza, kitu ambacho kitakuwa sio kizuri. Kwa hiyo nafikiri kwenye hiyo mechi, kozi ni mechi ya dabi, wanatakiwa kuingia kwa heshima kubwa, waingie kwa nidhamu kubwa, watambue kwamba Yanga wana timu bora, waende pia wakapambane. Mimi naamini kabisa kwenye kamusi yangu hakuna kitu ambacho hakiwezekani. Yaani kwenye football mimi naamini kila kitu kinawezekana na tushashuhudia maajabu mengi kwenye mpira wa miguu. Kwa hiyo kwa upande wangu nafikiri Simba wanatakiwa kuingia kwa nidhamu kubwa sana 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 ili waweze kupata matokeo. Lakini pamoja na hayo yote, wachezaji wanatakiwa kujitoa kwa 100%. Yaani wakijitoa kwa 100%, mimi naamini kabisa wanaweza kupata matokeo. Lakini kama wakiingia kama wanapoingiaga kipindi chote, wakiingia kama ambavyo wanaingiaga kwenye michezo mingine, wanaenda kupasuka mara ya saba.
Lakini kuna ile kulinganisha pamoja na Oura.
Anicet Oura.
Oura. Wanasema Oura yuko bora. Positive. Je, umeliona hilo ama hayo ni maneno?
Nafikiri tuache muda uongee, maji na mafuta vitajitenga, lakini kwa upande wangu ni kumkosea heshima Pedro Pacome Zouzoua kumfananisha na Anicet Oura. Kwa sababu gani? Anicet Oura hana hata miezi 2 toka amekuja hapa nchini. Nafikiri ana mwezi sijui mmoja, lakini Pacome ni mchezaji ambaye kwanza ametangulia kufika kabla ya Anicet Oura, lakini pamoja nayo yote Pacome ameshatuonyesha kwamba yeye ni mchezaji wa daraja la juu. Of course hawa wawili kwa watu ambao wanafuatilia mpira walishawahi kucheza timu moja, kwa maana ya Anicet Oura pamoja na Pacome Zouzoua, wote walishawahi kucheza katika kikosi cha ASEC Mimosas, lakini baadaye wakaja wote wakaondoka. Lakini kwa upande wangu mimi ni kumkosea heshima kumfananisha Pacome na Oura, kwa sababu Pacome tayari ameshatuonyesha kwamba ni mchezaji wa daraja la juu, ni mchezaji ambaye ana uwezo mkubwa, lakini haiondoi kwamba Anicet Oura sio mchezaji mzuri. Ni mchezaji mzuri of course, mpaka sasa hivi amefika kwenye klabu ya Simba, amefunga kama sikosei mabao kama sio mawili matatu, Lakini naye nafikiri anahitaji kupewa muda zaidi kwa sababu ndio kwanza amefika sasa hivi, hana muda mrefu. Lakini kwa Pacome Zouzoua nafikiri ni mchezaji ambaye tayari ameshatuonesha, yani amesha improve kwamba yeye ni mchezaji wa daraja kubwa. Kwa hiyo kumlinganisha Pacome na Oura, na Anicet Oura kwa sasa hivi nafikiri sio kitu kizuri. Tumpe muda Anicet Oura ili aweze kutuonesha naye ana kitu gani.
Unaona ubora ule kwa Simba kuelekea dabi unaweza kuzuia mashambulizi kwenye mchezo, lakini bila kusahau eko jingine jipya Buba, unaona Simba.
Yes. Buba Jeman. Kwa upande wangu ise yani kwa sababu unajua inaniwia vigumu kwa sababu ya timu ambayo wanaenda kukutana nao. Unajua sikumbuki mara ya mwisho lini Yanga wamecheza mchezo hawajawahi kufunga goli. Sijui ni lini. Yaani ni timu ambayo mara nyingi sana ni lazima ipate goli. Kwa hiyo kwa namna ambavyo safu ya ulinzi ya Simba jinsi ilivyo, tumetoka kuwaona kwenye michuano ya CAF Champions League kwa namna ambavyo walikuwa wana concede mabao, walikuwa wanaruhusu mabao. Kila mchezo Simba walikuwa wanaruhusu bao, na nafikiri kwenye michezo yote Simba wameruhusu mabao. Kwa hiyo kuelekea huu mchezo wa dabi, nafikiri yawezekana kweli, sijui sasa siku hiyo Rushine De Reuck pamoja na Ismail Tule, Shomari Kapombe pamoja na Nickson Kibabage, sijui wataamkaje kwa sababu nao ni binadamu pia. Lakini kama wataamka vizuri, nafikiri wana kazi kubwa sana ya kufanya. Of course hao wachezaji wa Yanga, umewazungumzia kina Depo, kina Pacome Zouzoua, ni wachezaji ambao wanakabika, lakini is not easy. Kwa maana gani? Sio wachezaji ambao unaweza tu ukawakaba kichwa kichwa then ukachukua mpira ukafanya unavyotaka. Ni aina wachezaji ambao ni wasumbufu, ni aina wachezaji ambao one chance one goal. Mtu kama Depo ambaye ameingia sasa hivi, mpaka sasa hivi ndio mchezaji ambaye ana mabao 7 na assist 1 kwenye michuano yote. Kwa hiyo unaweza kuona Depo ni aina ya mshambuliaji ambaye kila mechi ni lazima atafunga goli. Kwa hiyo nafikiri Simba wanatakiwa